Nogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii kwa ajili ya kuleta ujumbe wa neno lake. Kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi anavyotuongoza na kututia nguvu. Ujumbe wangu wa leo unatoka katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza, ambacho maneno ya Mungu yanasema ule mstari wa 20 na 21 na 22, neno la Mungu linasema, ndipo Ayubu akainuka akalilalua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Ndugu zangu, katika mafundisho yangu haya nina swali ambalo ninataka tutembee pamoja nalo. Swali langu linasema, wakati Mungu anaonekana yuko mbali au amenyamaza kimya wakati unapita kwenye changamoto nyingi, huwa unafikiria nini? Wakati Mungu anaonekana yuko mbali. Kuna wakati mwingine Daudi alisema, Bwana, kwa nini unasimama mbali wakati wa shida? Ndugu zangu, ni rahisi kumwabudu Mungu mambo yanapokuwa yanakwenda vizuri. Ni rahisi sana. Unacho chakula cha kutosha, unao marafiki wa kutosha, lakini pia unao watu wa kukutia moyo. Una mme wako, una watoto wako. Lakini kuna nyakati ambazo unaweza ukapita kwenye nyakati ngumu, kama mtumishi wa Ayubu, mtumishi wa Mungu Ayubu alivyopita katika nyakati ambazo alizozipitia. Ayubu alipita kwenye wakati mgumu, na kipindi hiki kilikuwa ni kipindi ambacho ni kama Mungu alikuwa amenyamaza kimya wakati Ayubu anapitia haya. Ni kama Mungu hasikii, ni kama Mungu hasemi na Ayubu. Maana matukio haya hayakuwa ni ya kawaida. Amepitia changamoto nyingi, watoto, mali na kila kitu alichokuwa nacho. Si hicho tu, na hata mwili wake ukapita kwenye mambo magumu. Na ikafikia mke wake, wasomaji wa Biblia tunafahamu changamoto na mke wake alivyosema maneno hayo. Lakini Ayubu bado aliendelea kusimama. Kwa hiyo ndio maana nikauliza, wakati Mungu anapoonekana yuko mbali, huwa unawaza nini? Au wakati Mungu anaponyamaza, wakati unapita kwenye changamoto ngumu ambazo unazipokea. Ndugu zangu, kuna wakati tunapita kwenye mambo magumu. Kipindi hiki huwa ni kigumu sana, na hata unaweza kukosa marafiki wakuja kusema na wewe. Kipindi hiki ni kigumu sana, hata wapendwa ambao ulitegemea ungeweza kufika kuzungumza nao kwamba wakutie moyo, na wenyewe wanakuwa wako mbali na wewe. Kuna mambo matatu ambayo tupite kwa haraka haraka tujifunze. Wakati Mungu anapoonekana kuwa mbali, jambo la kwanza ambalo unapaswa kuliangalia katika maisha yako, angalia zaidi kwamba Mungu ni nani kwako. Hilo ni jambo la muhimu sana. Hata kama ninapita kwenye jambo gumu, hata kama mambo ni magumu namna gani, ninachopaswa kuangalia Mungu ni nani kwangu. Ayubu alijua Mungu ni nani kwake. Ndio maana hata mke wake aliposema, akasema ya kwamba wewe si umkufuru Mungu, uachane na Mungu wako. Kama angekuwa Mungu anakupenda, si ungeachana nawe? Ayubu anamwambia, wewe mwanamke, nakuwa kama wanawake wapumbavu, unapenda tupokee mema tu kutoka kwa Mungu, mabaya tusiyapokee. Maana yake kwamba Ayubu alijua ni nani kwake. Ayubu alijua nini kwake? Alifahamu Mungu ni mwema sana kwake. Hilo alilijua kwamba hata kama ninapita kwenye moto, bado Mungu anabaki kuwa ni mwema tu kwangu. Lakini aliona Mungu ni mwenye nguvu, hajapunguza nguvu kwake. Hata kama ninapita kwenye jambo hili, bado nguvu za Mungu hazijapungua. Lakini pia Ayubu alijua Mungu anajua kila kitu.
Chote kinachotokea kwenye mazingira ya kwake anayoyaona, kufiwa na watoto, kufushiwa mali, kupata ugonjwa huu, Ayubu anajua kwamba haya ninayoyapata Mungu anajua, kwa sababu Mungu anajua kila kitu. Lakini pia anajua Mungu, Ayubu aliona anatawala kila kitu, hata yeye aliyompata, kwa sababu anayajua hata anayatawala. Lakini pia alijua Mungu ni mwokozi wake. Ndugu zangu, jambo la kwanza ukilijua ya kwamba Mungu ni nani kwako unapopitia kwenye mambo haya, hakuna jambo linalokusumbua. Daudi anatujibu vizuri sana, anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Hasemi nijapokaa, anasema nitapita tu. Unapita, na kwa sababu unapita, kinachosukuma Daudi na Ayubu apate nguvu ya kusema hivi ni kujua Mungu ni mwema sana kwake, ni kujua Mungu ni mwenye nguvu, ni kujua Mungu anajua kila kitu. Lakini jambo la pili, unapopita kwenye mambo magumu kama haya, angalia Mungu alivyotenda, alivyokutendea kule nyuma. Ndugu zangu, tunapopita katika mambo haya, katika umri fulani, kuna mambo nyuma Mungu ameyatenda makubwa ambayo siku zote yakukumbushe hayo. Kama Mungu alikuvusha kwenye jambo hili, tambua na hili ambalo ulilokabiliana nalo, kuna siku litatoka, kuna siku litaondoka. Kwa ndio maana unapaswa kuangalia macho yako mbele na kumwangalia Yesu Kristo kwamba anaweza kukusaidia. Na siku zote ukitaka kushinda ni lazima uangalie ulishindaje pale nyuma. Kama ulishinda kwa maombi, ulishinda kwa kufunga, ingia kwenye kufunga na kuomba. Na kwa sababu Mungu ni mwema, ana nguvu, ana uwezo, anajua yote, atakuvusha kwa hilo. Lakini jambo la tatu, amini ahadi zake. Amini ahadi zake. Kuna ahadi nyingi ameziachilia Mungu. Ameziachilia Mungu kwetu sisi tunaomwamini na kumtegemea. Mara nyingi shetani kazi yake ni kutusahaulisha mambo ya kimungu na ahadi za Mungu ambazo ameziachilia kwetu. Anatupa kutusahaulisha, lakini bado Mungu ahadi zake zipo. Mojawapo ya ahadi yake Yesu anaisema, nitakuwa nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Lakini nyingine anasema sitawaacha, nitakuwa pamoja na ninyi. Lakini pia ni kuikumbuka ile neema ya Mungu bado ni timilifu, haijapungua. Hata kama ninapita kwenye mambo magumu, bado neema ya Mungu inanifunika, bado naiona inanifunika, inanitia nguvu, maana Mungu hajabadilisha ahadi zake siku zote za maisha yake. Lakini pia kumbuka, bado Mungu yuko upande wako. Niombe na wewe ndugu yangu ambaye wakati kuna mambo matatu ambayo tupite kwa haraka haraka tujifunze. Wakati Mungu anapoonekana kuwa mbali, jambo la kwanza ambalo unapaswa kuliangalia katika maisha yako, angalia zaidi kwamba Mungu ni nani kwako. Hilo ni jambo la muhimu sana. Hata kama ninapita kwenye jambo gumu, hata kama mambo ni magumu namna gani, ninachopaswa kuangalia Mungu ni nani kwangu. Ayubu alijua Mungu ni nani kwake. Ndio maana hata mke wake aliposema, akasema ya kwamba wewe si umkufuru Mungu, uachane na Mungu wako. Kama angekuwa Mungu anakupenda, si ungeachana nawe? Ayubu anamwambia, wewe mwanamke, unakuwa kama wanawake wapumbavu, unapenda tupokee mema tu kutoka kwa Mungu, mabaya tusiyapokee. Maana yake kwamba Ayubu alijua ni nani kwake. Ayubu alijua nini kwake? Alifahamu Mungu ni mwema sana kwake. Hilo alilijua kwamba hata kama ninapita kwenye moto, bado Mungu anabaki kuwa ni mwema tu kwangu. Lakini aliona Mungu ni mwenye nguvu, hajapunguza nguvu kwake. Hata kama ninapita kwenye jambo hili, bado nguvu za Mungu hazijapungua. Lakini pia Ayubu alijua Mungu anajua kila kitu. Chote kinachotokea kwenye mazingira ya kwake anayoyaona, kufiwa na watoto, kufushiwa mali, kupata ugonjwa huu, Ayubu anajua kwamba haya ninayoyapata Mungu anajua, kwa sababu Mungu anajua kila kitu. Lakini pia anajua Mungu, Ayubu aliona anatawala kila kitu, hata yeye aliyompata, kwa sababu anajua hata anayatawala. Lakini pia alijua Mungu ni mwokozi wake. Ndugu zangu, jambo la kwanza ukilijua ya kwamba Mungu ni nani kwako unapopitia kwenye mambo haya, hakuna jambo linalokusumbua. Daudi anatujibu vizuri sana, anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Hasemi nijapokaa, anasema nitapita tu. Unapita, na kwa sababu unapita, Kinachosukuma Daudi na Ayubu apate nguvu ya kusema hivi ni kujua Mungu ni mwema sana kwake, ni kujua Mungu ni mwenye nguvu, ni kujua Mungu anajua kila kitu. Lakini jambo la pili, unapopita kwenye mambo magumu kama haya, angalia Mungu alivyotenda, alivyokutendea kule nyuma. Ndugu zangu, tunapopita katika mambo haya, katika umri fulani, kuna mambo nyuma Mungu ameyatenda makubwa ambayo siku zote yakukumbushe hayo. Kama Mungu alikuvusha kwenye jambo hili, tambua na hili ambalo ulilokabiliana nalo, kuna siku litatoka, kuna siku litaondoka. Kwa ndio maana unapaswa kuangalia macho yako mbele na kumwangalia Yesu Kristo kwamba anaweza kukusaidia. Na siku zote ukitaka kushinda ni lazima uangalie ulishindaje pale nyuma. Kama ulishinda kwa maombi, ulishinda kwa kufunga, ingia kwenye kufunga na kuomba. Na kwa sababu Mungu ni mwema, ana nguvu, ana uwezo, anajua yote, atakuvusha kwa hilo. Lakini jambo la tatu, amini ahadi zake. Amini ahadi zake. Kuna ahadi nyingi ameziachilia Mungu. Ameziachilia Mungu kwetu sisi tunaomwamini na kumtegemea. Mara nyingi shetani kazi yake ni kutusahaulisha mambo ya kimungu na ahadi za Mungu ambazo ameziachilia kwetu. Anatupa kutusahaulisha, lakini bado Mungu ahadi zake zipo. Mojawapo ya ahadi yake Yesu anaisema, nitakuwa nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Lakini nyingine anasema sitawaacha, nitakuwa pamoja na ninyi. Lakini pia ni kuikumbuka ile neema ya Mungu bado ni timilifu, haijapungua. Hata kama ninapita kwenye mambo magumu, bado neema ya Mungu inanifunika, bado naiona inanifunika, inanitia nguvu, maana Mungu hajabadilisha ahadi zake siku zote za maisha yake. Lakini pia kumbuka, bado Mungu yuko upande wako. Niombe na wewe ndugu yangu ambaye wakati mwingine unayeniangalia, niombe na wewe, inawezekana unapita kwenye wakati mgumu, umekata tamaa, umevunjika moyo. Naomba niombe na wewe nikutie moyo kwa maneno haya ambayo umeyasikiliza. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye anaangalia hii habari ya mahubiri haya. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba Mungu ukamwinue, ukamtie nguvu, ukatusaidie, maana ajue ya kwamba wewe ni Mungu wake, ajue ya kwamba ahadi zako ziko pale pale. Ulisema utatulinda, ulisema hautatuacha. Ninaamini hata kwa huyu mama au huyu kaka au huyu dada anayepita kwenye wakati mgumu, ninajua hujamuacha. Ahadi zako bado ni za milele. Mshike sasa na mkono wako, mlinde, mtunze, mfanye kuwa na nguvu ili aweze kusonga mbele. Baba, ninaomba kwa ajili ya kaka yule na dada yule aliyekata tamaa, wasaidie kuona kusudi lako katikati ya maisha yao. Baba, ninakushukuru kwa sababu yeyote anayekukimbilia Bwana, na neno lako pia linasema kilichoko mikononi mwako hakuna wa kukipokonya. Tunajua utamlinda na kumtunza, furaha yake utairejesha, amani yake utarejesha, tumaini lake watu utalirejesha kwake Bwana. Ninajua wewe unaweza, wewe ni mwamba wetu ulio imara. Uinuliwe na utukuzwe kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Aliyekuletea neno hili ni Mchungaji Elisha Isebuka wa AIC Chang'ombe, Pastorate ya Chang'ombe. Mungu akubariki sana, karibu sana, tushiriki pamoja katika neno la Bwana. Amen.